To my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people. Mko aje? Mimi niko salama na ninashukuru Mungu. By the way, our own Officer Jared hako kwa shida. I'm telling you, Officer Jared hako kwa shida. Why am I saying that? Manake there comes in life wakati unaweza ukapata even to make a decision, it is not easy to make a decision. By the way, kama wakati kama huu ambao our officer ako ndani, by the way, it's so difficult kwake, ni kibarua kigumu. And I know why I'm telling you people like that. Because yesterday when nilikuwa ninaangalia live, there were some ladies ambao wanamwambia, Officer Jared, mimi nakutaka wewe, mimi nataka namba yako. Showing that there are some people who are having an interest towards Officer Jared. And then unaweza ukapata huyu mtu mwenye ako na interest na Officer Jared is not within, ako mbali, ako far away. Na ni watu ambao wameona vile Officer Jared amepitia magumu kiasi gani, mpaka mtu anafikiri anasema, no, if I will get this chance, I will make sure I utilize that chance, I do something good to our one and only officer. Kwa sababu they have felt it and they know what is happening. But now unaweza ukapata yule mtu mwenye ako karibu na yeye, vile nimeona the wave to that pastor, pastor yule wa kusindiria mafuta, na yeye bado anataka kujisogeza karibu na Officer Jared. And that is a mistake. And that is very bad. Manake nimeona there is some signs of mapenzi that is rotting from this so-called bibi ya pastor, pastor wa kusindiria. By the way, to some point mimi nilikuwa naona that wife of so-called pastor, she was very innocent. Alikuwa yuko tu. Whatever thing that was happening, yeye kilimkuta tu. Yeye hakujua. To a point sahi anaangalia, hata alikuwa, I remember very well, yule bibi akiuliza yule Rosi, sasa na wewe nawe ulikosa nini kwa huyu mwanaume who is handsome, a good looking man, mtu mwenye anakujali, ulikosa nini ukakuja kutafuta kwa pastor? Unajua hiyo kitu peke yake it made that bibi ya OCS akawa amedevelop hisia za mapenzi ndani yake towards Officer Jared. Sasa Officer Jared, ndio maana anasema Officer Jared hako na kibarua, tena sio kibarua hivyo hivyo, kibarua kigumu, very difficult kibarua ambacho Officer Jared yuko nacho. Sasa ni lazima aweze kudetermine ni nini ambacho anaweza akakifanya, because unajua sometimes wakati uko sehemu kama hiyo, mawazo yuko hivi hivi, uko kule, uko wapi, hata unaweza make a very wrong decision kwa sababu uko under pressure, and you see miaka pia inaendelea kukimbia, alafu unapata huyu yuko, huyu yuko, huyu anatafuta, huyu sio kutoka wapi, yani mpaka unaangalia you are confused, nitafanya nini? Lakini mimi nilikuwa niseme Officer Jared, this is the time ambayo anaweza akakaa chini akatulia na aka make a wise decision. Minus that, maisha yake inaenda kuisha.
Kwanza kwa huyu bibi ya OCS, hata kama atakaa vile anakaa, weka a very big X. Weka X kubwa, toka hapo. By hata Senior Dave alimwambia there are some fans here ambao wameona vile Senior Dave, yani Officer Jared amepitia magumu. Na unajua unapoona mtu akiwa ameteseka mahali, unamuonea huruma, unamuona ameteseka, na wewe uko na uwezo unaweza ukamsaidia, you will be determined towards that person na umsaidie vizuri. So mimi ninaona yesterday kuna mtu alisema mimi nataka namba ya Officer Jared. Mimi ninaona Officer Jared atafute tu mtu mwenye anaweza akamuelewa from the fans, mtu mwenye anaweza akamuelewa vizuri, mwenye anaelewa mahali amepitia, zile changamoto ambazo amepitia, ili wakasaidiana kupush on this life. Manake nowadays hii mambo ya kusema eti nimeoa huku, nimefanya nini, wapi wapi hivi, zimekuwa changamoto sana sana. Kwanza especially from that area ambayo Officer Jared yuko, mimi hata huwa naishangaa. Ni mauchawi, ni mashetani, sijui ni nini, up and down, mambo ni mabaya. Officer Jared, mimi naweza nikamwambia at this time aangalie vizuri na make sure anafanya the right decision. Minus that anaweza akashangaa, because that is the time anaweza akafall vile ya kufikiria kabisa, vile ya kufikiria. So my good people, mimi ile kitu naweza nikawauliza, if you are there, you are interested in Officer Jared, by the way, don't just be silent. Unaweza ukawa ni wewe, unaweza ukawa ni wewe. Mungu alikuumba akakuset aside kwa sababu yake yeye, and you are just there. Yeye yuko kule anahangaika, mara ameenda sijui mchawi amempata, mara sijui imefanyika nini. Manake saa hii Officer Jared bado anasikia maumivu. Yule mwenye alikuwa anampenda mpaka anaona mimi hapa sasa nimewahi, wacha nisonge mbele kimaisha. Halafu kumbe ndiye the biggest cheater, the biggest liar, mtu ambaye ameenda to a point kubeba bunduki yake ya Officer Jared kupeana. Sasa amebaki ameenda kuchukua mapanti, maboksa zake kupeana. Huyo ni mchawi, huyo ni mchawi na ni mtu ambaye hawezi akakusaidia katika maisha haya. Weka PX, fukuza yeye. Hata huyo bibi ya pastor huyo, mimi simuoni vizuri. That is a very bad person. Weka yeye kando. Hata kama alikuwa na simu to be innocent, huyo weka kando. Toa anaonekana saa hii macho yake vile anaona, vile anazungumza zungumza, unaona ni kweli ako na some hidden agenda, but weka kando. Mtu yuko hapa. Kama mtu wako hapa and you are interesting, wewe just comment. Charles will come to, yani Jared will find you na mambo mengine iendelee. Mimi hapa kile kitu ambacho ninapenda, ninataka tuambiwe kuna harusi, kuna pilau, njoo kula mchele, tukule mchele, na si ile inakaa hivi hivi ati mchele imeondoka kwa midomo. My good people, mbarikiwe. Tuendelee by the way to pray for Officer Jared. Manake njia kama hii si vizuri, na ile chenye kiko mbele yake is not also easy. Tumuombee, Mungu amsaidie, Mungu ampe courage, na akipata yule wake ambaye anampenda wasaidiane katika maisha. God bless you.